Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein. Taarifa zinasema kwamba Marekani imezidi kupeleka shirika lake la kijasusi la CIA nchini Ukraine. Baadhi ya majasusi wa Marekani wamepelekwa huko nchini Ukraine kwa ajili ya kupambana kuhakikisha nchi hiyo inapata ushindi katika vita vinavyoendelea. Kupitia gazeti la Newsweek limefichua jukumu la CIA nchini Ukraine, shirika la kijasusi linaloongoza juhudi za Marekani kuisaidia Kiev. Shirika hilo la ujasusi linafanya kazi nchini Ukraine wakati huu, na baadhi ya watu wake ama majasusi wake wamezidi kuongezwa ili kuongeza nguvu ya namna ya kupambana na Urusi katika ardhi ya Ukraine, na linaendesha mtandao wa usambazaji wa siri ili kusaidia serikali huko Kiev kupambana na Urusi. Kupitia gazeti la Newsweek ambalo limeripoti siku ya Jumatano, limenukuu vyanzo ndani ya serikali ya Marekani. CIA ilikuwa kiini cha vita kabla ya kuanza, na wakati huu imekuwa ikishinikiza zaidi maendeleo ya mapambano katika uwanja wa vita. Wakati rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akiomba kuongezewa silaha ni kutokana na kile ambacho kimeshinikizwa na CIA. Ilidai makala hiyo iliandikwa na William Akin, mkurugenzi wa William Burns, ambaye alitembelea Moscow mnamo Januari mwaka 2022, ingawa alishindwa kuishawishi Urusi isiendelee na vita huko nchini Ukraine. Hata hivyo, alifanya Kremlin kukubali sheria za Marekani angalau kulingana na Akins na vyanzo vyake. Eti kama ilivyoelezwa na rais wa Marekani Bwana Joe Biden, sheria zinasema kwamba Washington na Kiev hazitachukua hatua zozote ambazo zinaweza kutishia Urusi yenyewe au kuishi kwa serikali ya Urusi. Kwa kujibu hili, Moscow imesema haitaongeza vita zaidi ya Ukraine au kuamua matumizi ya silaha za nyuklia. Inaangukia Marekani kutekeleza ahadi hizo, afisa mkuu wa idara ya upelelezi aliambia Newsweek kwa sharti la kutotajwa jina. Akins amesema alizungumza na maafisa zaidi ya dozen na wataalamu wa ujasusi katika kipindi cha uchunguzi wa miezi mitatu, na amebaini kwamba kuna idadi kubwa ya majasusi wa Marekani waliopo huko nchini Ukraine ambao baadhi yao wanashiriki katika mapambano dhidi ya Urusi. Hakuna vyanzo vilivyotajwa vinavyoonekana kwenye makala hiyo, lakini vikosi maalum vya Ukraine vikipata shabaha za kijeshi kutoka kwa satellite za CIA vimeonekana katika mapambano zaidi. Vikosi hivyo maalum vya Ukraine ambavyo inadaiwa kwamba ni miongoni mwao CIA kutoka Marekani vimekuwa vikiendelea na mafunzo ya mara kwa mara ya namna ya kudhibiti majeshi ya Urusi. Vyanzo vya New York Times pia vimesema vimekiri CIA inaendesha kampeni ya kuunga mkono Ukraine kutokea nchini Poland na maeneo mengine ya jirani na Ukraine, na baadhi yao wakiwa ndani ya Ukraine, ikijumuisha meli ya kijivu ya kibiashara, ndege za kusafirisha silaha na nyenzo zingine kupitia Ulaya ya Kati na Mashariki. Mawakala wa CIA pia waliingia na kutoka Ukraine kwa misheni ya siri kusaidia katika operesheni ya silaha na mifumo mipya, lakini kila wakati walijaribu kuepuka makabiliano ya moja kwa moja na wanajeshi wa Urusi, inasema taarifa hiyo, ingawa baadhi ya nchi zinaeleza kwamba hakukuwa na kuepuka kwa vita, lakini ni kushiriki moja kwa moja kwa Ukraine kwa CIA katika vita hivyo. Lakini je, CIA iko chini ndani ya Ukraine? Ndiyo, lakini pia sio mbaya, alisema afisa mwingine mkuu wa ujasusi ambaye aliweka kama sehemu ya juhudi za utawala wa Biden kuwaweka Wamarekani kutoka kwa hatari na kuihakikishia Urusi kwamba haihitaji kuongezeka. Shida inaonekana kuwa Ukraine haifuati sheria za Biden. Hata hivyo, Newsweek inalaumu Kiev kwa shambulio la mabomba ya Nord Stream, ulipuaji wa bomu kwenye daraja la Kerch na mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani kwenye vituo vya anga vya Urusi na Kremlin. Mashambulizi haya yameibua maswali ikiwa CIA inajua vya kutosha kuhusu mipango ya Ukraine ili kuwashawishi na kuzingatia makubaliano yao ya siri na Moscow.
Shirika hilo sasa halina uhakika kuhusu mawazo na nia ya Vladimir Zelensky kama ilivyo kuhusu rais wa Urusi Vladimir Putin. Makala hiyo inadai CIA iligundua kutokana na shambulio la daraja la Crimea kwamba Zelensky hakuwa na udhibiti kamili juu ya jeshi lake mwenyewe au hakutaka kujua juu ya hatua fulani, kulingana na afisa huyo wa ujasusi wa jeshi la Marekani. Wakati huo huo, Zelensky mwenyewe alipinga moja kwa moja nakala ya Akins siku mbili kabla ya kuchapishwa. Anasema, "Hatuna siri zozote kuhusu kutoka kwa CIA," aliambia CNN siku ya Jumatatu, na alitoa maoni yake kuhusu ziara ya hivi majuzi ya mkurugenzi wa shirika hilo mjini Kiev. Hata hivyo, wakati huu bado Marekani inaendelea kutoa kila mbinu kuhakikisha Ukraine inashinda vita hivyo. Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein.